Awali ya yote anapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa zawadi kubwa ya uhai. Bwana, tuko kwenye mechi dhidi ya Jwaneng. Ngoja niwape faida watazamaji. Unapoiongelea Jwaneng Galaxy, ndio timu inayotoka kusini mashariki mwa jiji la Gaborone, ndio kilomita 60 kutoka yalipo makazi ya hawa Jwaneng Galaxy. Hawa ndio wanaochimba dhahabu ghali zaidi kuwahi kutokea duniani, ndio eneo lenye maximum security, eneo linalolindwa zaidi, ndipo maskani ya Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy 2021 tarehe 17 kama sikosei, mwezi wa 10 tulienda kucheza kule kwao. Tulienda kushinda magoli mawili ya John Raphael Bocco tarehe 24 ya mwezi wa 10 2021, hiyo hiyo wiki moja kabla ya mchezo wa kwanza tukaja hapa Benjamin Mkapa. Goli la kwanza la Lali Bwalya yakatufanya tuwe magoli matatu. Akaja mtu mmoja anaitwa Ludat Wendre Shalobalo huyo wa Kinamibia alifunga magoli mawili. Baada ya goli la tatu ambalo lilikuja kuzima ndoto za wanasimba, ni goli ambalo lilifungwa na beki yule Mudaziwa. Mechi ya leo mimi naichukulia ni mechi ya kisasi kwa sababu ukiangalia hatua ya kutoka,
Kisasi hasa ni kwenu au kwao?
sisi tunatakiwa tulipize kisasi. Kwanza walishawahi kututoa kwenye hatua ya kutoka hatua ya kwanza kwenda katika hatua robo finali. Ni mechi ya mwisho kama hii ya ambayo mechi imebeba matumaini yetu.
Mnaihitaji.
Mechi tunaihitaji sana, nakwambia Memo, baada ya mechi hii hapa ya leo, baada ya dakika 90 za kuisha kwa Benjamin Mkapa, nadhani Umoja wa Kimataifa wanaweza wakatuzuia tusifanyie mechi tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaenda kufanya unyanyasaji wa haki za binadamu. Leo tunaenda kulipa kisasi. Kocha wake umeona kabisa, wameenda wametupigia kelele sana. Kocha ameongea maneno ambayo yanaonekana sio ya kimpira. Amesema kama tunataka tulipe kisasi
Mwanzie kwa wananchi, hapo ndo amewachokoza.
tuanze kwa hapo ndo wametuchokoza. Alafu kiangalia tena na wadogo zetu ambao sisi tumewalea kwa mikono yetu, na wao pia naona kama wanatuchokoza. La Memo, ndoto sio ile ambayo unalala unaota alafu ukistuka unaendelea kulala. Ndoto ni ile ambayo hata ukilala unaota kama umekufa. Ndio kitu ambacho kitawatokea leo Jwaneng Galaxy hapa. Mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini kupitia Benchika tumejiandaa na tumejipanga sana. Tatizo la Simba yangu ilikuwa ni kwenye utengenezaji wa nafasi. Nadhani kupitia Benchika ameliona hilo. Nimemwambia kabisa Benchika mazoezini aongee na Saido, aache ubinafsi.
Ulimwambia?
Nilimwambia kabisa yule kocha anaongea Kifaransa. Nilienda nikamnongoneza, huyu hapa ndo sosi. Naona kabisa anakuwa mbinafsi sana. Kuna nafasi ambazo timu kuna wakati unajua unaweza usitengeneze nafasi nyingi, unatengeneza nafasi chache, kama unazitumia zinaweza kukuvusha kwenye hatua inayofuata. Lakini leo naona ni magoli mengi sana kupitia Benchika, Simba imeimarika sana. Tunaenda kuibuka kidedea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nadhani baada ya dakika 90 za hapo tutakuwa tunatamba. Sisi hatutatamba sana kwa sababu sio issue zetu katika hatua ya robo finali. Hawa wanaotamba ni hawa wadogo zetu ambao wao wameanza kuona robo finali, waliingia mwaka 98. 98 muasisi wa nchi hii Nyerere alikuwa hajafa. Kwa hiyo wao ndo wameingia kwa mara hii hapa, ndio maana wanatamba sana. Unajua wao wamefika mbali mpaka wanatofautisha class na form. Unapotofautisha Memo class na form ni sawa sana na mtu ambaye anasema elimu na akili. Elimu ni ile unaoipata shuleni, lakini akili ni ile unazaliwa nayo. Kwa hiyo mwanafunzi unapoenda shuleni kwenda kuanza masomo ya awali tayari unakuwa una nini? Una akili. Unachoenda kukiongeza pale ni elimu. Yanga wako kwenye form. Yanga wako kwenye form, sio klasi. Klasi yuko nayo Simba. Ukisema sasa hivi kwa sababu Yanga anacheza mpira mzuri, ana amesogea yeye kuwahi kufuzu, useme kwamba eti Yanga amempita Simba, huo ni kukosea mpira heshima. Yanga wako kwenye fomu ya dakika 90. Ukisema kwamba Yanga yuko kwenye klasi kubwa, Yanga alimfunga Simba hapa goli 5. Lakini sio kwamba Yanga ni mkubwa kuliko Simba. Yanga alikuwa bora kwenye dakika 90. EF kila mwaka anamfunga Yanga. Sio kwamba EF ni bora kuliko Yanga, ila fomu ya dakika 90 ya EF ndio inamfanya awe bora, lakini klasi ya Yanga ni kubwa. Sisi tumemfunga Wydad Casablanca, mtu wa pili, mwana fainali wa EFL. Sio kwamba Simba ni bora zaidi kuliko Wydad Casablanca, ila dakika 90 ambazo Simba alikuwa bora ndio zimeweza kumfanya. Kwa hiyo Yanga watofautishe klasi na fomu. Simba ni klasi kubwa sana, wao bado wana vitu vingi vya kujifunza. Tulikuwa tunawasubiri wafike robo finali ili kusudi sisi twende nusu finali. Kwa hiyo mechi ya leo mimi naichukulia ni mechi ya kisasi, mpira utakuwa una pressure sana, lakini kwa kupitia Benchika nadhani tunaenda kuibuka kidedea kwenye mechi ya leo.
Sawa, umezungumzia pressure ambayo wachezaji wanayo, lakini ukilinganisha na nje ya uwanja kama mnavyosema, Jwaneng wanasema ni kisasi, nyie mnasema ni kisasi. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia mechi ambayo itakuwa na visasi, yani watu wawili wote wanahitaji alama tatu. Pengine nyie faida ya kuwepo nyumbani, tuambie kwa namna ambavyo pressure ziko hivi kwa wachezaji, lakini pia kwenu nyie mashabiki, Kwa tafsiri hiyo mchezo unakwenda kuwa mgumu kiasi gani?
Wanasema siku zote huwezi kwenda mbinguni, huwezi kwenda mbinguni bila kufa. Kila mtu anatamani kwenda peponi, lakini watu hawako tayari kufa. Kwa hiyo sisi tumekubali kufa ili kusudi twende peponi. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ni ngumu sana, lakini kupitia Benchika nadhani tumeona dhidi ya ASEC Mimosas pale tumetengeneza nafasi chache ambazo hatukuweza kuweza kuvuna alama ya kuweza kuwa goli. Mimi kwa upande wangu mechi ya leo tunaenda kushinda magoli mengi, lakini hatutaona mtu amezimia wala ni furaha tu, na furaha yenyewe sio kubwa kivile, kwa sababu sisi Memo tumeshatengeneza quality ya kuwa kama mnara. Hata kama tukiruzi sisi tunashuka chini kidogo usawa wa mlingoti. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa na pressure sana, lakini Simba tunaweza kuzihimili hizo pressure kwa sababu tumeshafanya maajabu makubwa sana kwenye soka la Afrika. Tumeshacheza mechi nyingi ambazo ni ngumu na ni mechi za maamuzi Memo, na kuhakikishia sisi Simba tunaziweza. Memo, sisi tumeshacheza hapa na Oloya, tumemfunga goli 7. Ni mechi ya mwisho na mechi ya maamuzi. Tulikuja kumtesa Nkana Red Devils hapa Memo, tumeshinda. Tulikuja AS Vita, mechi ngumu sana, mechi ambayo siwezi kuisahau kwenye historia yangu ya maisha. Ni mechi ambayo iliwatoa watu B5 kuwapeleka kwenye moyo wa matumaini, ambayo Chama Clatous tukampa cheo cha udokta, maana alishawahi kuwatoa wagonjwa B5 na mpira kuwarudisha kwenye moyo wa matumaini, mechi ya AS Vita Club. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu tunaenda kuibuka kidedea mechi ya leo, japokuwa mechi itakuwa ni ngumu. Kwenye mpira tunapoongea lazima tuache 15% maajabu ya mpira hutokea. Jua nengi hatuwezi kuwabeza sana, na wao wanaweza kushinda pia. Mpira ni mchezo wa wazi, lakini kupitia Benchika na wachezaji tunaenda kuwini mechi ya leo. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaibuka kidedea.
Mangapi?
Leo naona kama magoli 4.
4.
Naona kama magoli 4 leo.
Kitokea hivyo sasa, ndugu yangu, wananchi watakuwa na la kusema kweli?
Hapana, hawatakuwa na la kusema. Unajua bado, yani wao wanaongea sana, bado wadogo. Sisi huyo Ali Memo tushai kuongozaga kundi. Ali yupo hapo. Tushai kuongoza kundi sisi tuna alama 13.
Nimeiona ile baada jana kupigwa jana, wananchi wakawepo bwana.
Yani ipo. Wao wana yani ndo klasi na fomu yao bado ni ndogo sana. Umeona mechi yao ya juzi, mimi naona kama ni mechi ambao walitoa sadaka sana. Wale vijana walikuja kichwa kichwa mno. Unaenda kwa timu pinzani wanakupa gari, unaenda unapanda. Nini kila kitu unafanya.
Wale waliopigwa 4 wale.
Ali alipokuja hapa bwana, tunajua uwezo wao. Yanga alikuwa hawezi kumfunga yule. Wamewapulizia wachafu kwenye vyumba, wachezaji wamenyong'onyea. Memo, Pacome anatoka na mpira golini, anaenda nao mpaka kwenye box. Akitoka kwenye box anarudi nao tena ndio anaenda kufunga. Bwana Pacome mbona alikuwepo kule Algeria?
Umeona wapi?
Alifanya nini? Aziz Ki mbona alikuwepo? Kwa nini hapa watoto wa watu waje wateseke? Sio kwamba Yanga alikuwa bora sana. Yanga wametumia mbinu nyingi za mbaya ambazo hata kwenye mpira hazitakiwi. Ndio maana wameweza kumuua nani hapa Belouizdad. Tumeona Ali hapa. Ali alikuja na magodoro yake, alikuja Ali mpaka na nyasi. Kama angeweza kukaa wiki moja angepanda alafu angechezea. Umeona kule watoto wanavyohangaika jana. Mechi mimi nadhani Ali tu hawakuwa sawa, lakini kulikuwa kuna nafasi nyingi walikuwa wanaweza kushinda hata goli 3. Yanga kwa Simba ni mbingu na ardhi, bado sana kuja kufikia level za Simba. Asante.